Kwingineko, iwapo kura zingepigwa leo, mgombea urais wa Azimio Raila Odinga angemshinda William Ruto wa UDA kwa asilimia 8. Utafiti wa INFOTRAK uliodhaminiwa na kampuni ya Nation Media Group unaonyesha kuwa Raila anaongoza kwa asilimia 49 huku Ruto akimfuata na asilimia 41. Inaashiria kupanda kwa umaarufu wa Raila, kwani kura ya maoni ya mwezi Mei iliyodhaminiwa pia na NMG iliwaweka wagombea hawa na asilimia sawia ya 42. Sydney Chazima ana maelezo zaidi kuhusu utafiti huo.
Raila Odinga anazidi kuongoza katika kura za maoni kwa mwezi wa tatu.
One Kenya Coalition presidential candidate Raila Odinga beating Deputy
Kulingana na utafiti wa INFOTRAK uliodhaminiwa na kampuni ya Nation Media Group, Raila angezoa asilimia 49 ya kura, huku William Ruto akiibuka na asilimia 41. Kura zingepigwa leo, George Wajackoyah angepata asilimia 2, naye David Mwaure wa Agano ajizolea asilimia 0.2. Idadi ya wale ambao hawajafanya uamuzi ni asilimia 7. Chama cha UDA kinapiku chama cha ODM kwa asilimia 36, huku ODM ikiwa na asilimia 35. Chama tawala cha Jubilee kina umaarufu wa asilimia 4, Wiper kikijizolea asilimia 3, huku cha Roots kikiwa na asilimia 1. Kulingana na utafiti huo, muungano wa Azimio One Kenya ndio wenye umaarufu kuliko Kenya Kwanza, asilimia zao zikiwa 49 na 38 mtawalia. Wakati wa utafiti huu, wananchi walitakiwa kutoa maoni kuhusiana na uaminifu wa vitengo tofauti nchini, hususan IEBC, polisi na vyombo vya habari katika maandalizi ya uchaguzi huru na wa haki. Idara ya polisi inaonekana kuaminika zaidi kwa asilimia 80, huku vyombo vya habari vikiaminika kwa asilimia 79 mbele ya IEBC iliyopata asilimia 78. Katika manifesto zao, wagombea urais wameahidi kubadilisha mambo kadhaa katika siku zao za kwanza 100 ofisini. Swali hili lilirushiwa wapigaji kura na asilimia 71 walimtaka atakayeibuka mshindi wa urais kushusha gharama ya maisha, huku asilimia 52 wakiitaka serikali ijao kuangazia ukosefu wa ajira na asilimia 33 wakitaka barabara na miundo misingi zaidi kujengwa. Muda wa mwisho wa kutoa matokeo ya kura za maoni kisheria unatamatika Jumatano. Sydney Chazima, NTV.